اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sallallahu alayhi
وبعد، فأقول هو سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله سنيا
Muhammad Muttalib sallallahu alayhi.
ابن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاع العليا.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ابن قصي واسمه مجمع، سمي بقصي لتكاسه في بلاد قضاعة القصيا.
Mujammil sallallahu alayhi.
إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yeah, congratulate I say. E bwana, ujambo, mambo vipi? E bwana, Mtumbadi hapa kutoka Wako Jacko Online TV, tukikufikishia matangazo yetu kokote duniani ulipo kupitia YouTube, Instagram, TikTok na mitandao mingine. Tunapatikana kama Wako Jacko Online TV. Mambo vipi?
Bwana safi ya
Kinyamwezi. E bwana, mnavyoonekana kimtindo fulani mmekaa kama watu wenye hela. Serious kwenye hilo?
amna kawaida tu, kawaida.
Ah, Wanyamwezi. Mambo yanaendaje lakini?
Bwana safi kabisa.
Tupo kipindi cha mfungo, kipindi cha Ramadhani. Vipi, mmefunga?
Tumefunga ya.
Umefunga eh? Chungu cha ngapi leo?
Mimi nafunga tu.
Wewe unafunga tu ndugu yangu, chungu hujui. Sasa tukafunga mwaka mzee. Nashangaa mwaka tunapiga tu.
Sawa, si zote kheri lakini
Inshallah. Eh bwana, mimi nataka kujua kitu kimoja kwenye clip yenu ambayo ime trending sana, ambayo sasa hivi iko hewani.
na ndio
Ulikuwa unasoma pale kama sikosei dua fulani hivi, wanaita mnahitaji ile barazanji.
barazanji.
Yeah, unaweza ukatugusia ilikuwaje, idea ilipatikanaje mpaka mkaamua kufanya ile? Yaani ilikuwa vipi mpaka akasema da aise, mbona kuna kitu hapa tufanye?
Kwamba unajua kila kitu kinaenda na wakati na muda.
Sahihi. Maiki kidogo. Yes.
Kila kitu kinaenda na wakati na muda.
Yeah.
Yaani kwamba sisi au mimi kwenye ile clip ni kwamba nimesoma chuo.
Ndio. Yeah. Okay.
Ushanielewa, sijui madrasa nimesoma.
Sawa.
Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani kama huu nikaona japo sio mambo yangu kule, lakini nikaamua bora nisome, yani nikaamua kuposti sababu mimi ni mwanamuziki ambaye naimba muziki Bongo Flava.
Yeah. Sahihi. Ah, unapiga Bongo Flava. Eh bana, big surprise.
Lakini kutokana nimesoma chuo nikasema huko kutokana na mfungo mwezi wa Ramadhani ngoja nikumbuke enzi, ndo kama vile.
Yeah. Sahihi.
Na ndio maana pia hata kwenye comment kama unafuatilia kuna watu ambao wanabishana sana, hao ni wauni sijui hivi, lakini hamna.
Okay. Yeah. Yeah, watu wengi wamepost, wamecomment pale, naona kwenye post yako, ah, washikaji vipi? Yaani watu wengi hawajakuelewa kiufupi. Yaani mimi nachotaka kukifahamu, ile ulijilipea, yani ulijiandaa, ilikuwa some surprise, mmekaa mmetulia mtaani ukasema oya, hem tufanye hichi kitu. Yaani ilikujaje kujaje ndio nataka kujua mpaka mkaamua kufanya vile.
Ile naweza nikasema ni idea tu kwamba tulikaa hivi maskani,
Ah, okay. Mmechili nini?
bwana fanye challenge za kusoma Qur'ani pia na Maulidi, ndio tukaamua itokee ile idea tukafanya.
Yeah. Sawa sawa.
Nikaona pia kama nimefosiwa, unajua la kitu ujue ufanye wewe mwenyewe kuridhia, upende kuridhia.
Sahihi. Yeah, upende kwanza kutoka moyoni.
Kwa mimi mwenyewe nikakaa nikafikiria, nikaona muziki mimi kama unifai, nikaamua kubadilika, nikaanza kuimba Bongo Flava.
Sahihi. Ukahamia kwenye Bongo Flava.
Ndio mpaka sasa hivi pia naimba Bongo Flava.
Na umeachia ngoma.
Nimeachia ngoma kama mbili hivi.
Video fresh ziko YouTube.
YouTube sijatupia ngoma ambazo yani sijazitambulisha kifupi.
Ah, bado hujazitambulisha yani. Sawa, sawa. Na mimi nataka kufahamu una mpango wa kurudi chuo cha Kiislamu? Madrasa.
Mpango wa kurudi chuo hapana, sina.
Hauna mpango wa kurudi madrasa?
Sina.
Okay.
Isipokuwa kwamba hata chuo ambacho cha mwisho nimetoka, kwa sababu nimesoma vyuo vingi.
Yeah.
Chuo cha mwisho ambacho nimetoka bado na support mpaka leo.
Okay.
Waga kama sina kazi bwana, napigiwa simu sometime, bwana njoo fanye kuna jambo fulani, naenda na support.
Yeah.
Kama nina kazi naenda kwenye kazi zangu.
Sawa sawa. Yeah. Na ufikiri kuja kuimba kaswida siku moja?
Hapana.
Bado hujafikiria hilo jambo.
Hapana.
Na ulivyopost ile video nyumbani ulivyoona walisemaje? Au hakuna mtu wa nyumbani ambaye aliona ile kitu?
Kwa nyumbani kwetu ama nyumbani kwangu hakuna mtu ambaye aliona ile video.
Yeah.
Kwa sababu babangu mimi hayupo hapa.
Sawa.
Anafanya kazi, yupo Kilwa.
Okay. Sahihi kabisa.
Kuna bi mkubwa.
Yeah. Sawa. Na natamani kupata yale material ambayo uliyafanya hapa. Unaweza kuyafanya sasa hivi? Kwa sababu watu wengi hawaamini kama wewe ndo ulifanya, waliamini kama uliiga afu kawa unafatisha kwa mdomo.
Inawezekana.
Lakini mimi nataka uwafahamishe watu ambao wanaitazama sasa hivi wako Jaco TV kwamba kile kitu ulikifanya wewe kutoka kichwani, sio kwamba uliiga sehemu ukawa unafatisha. Tupe ladha kidogo.